Mkufunzi wa timu ya Tusker FC Robert Matano maarufu kama The Lion amekiri kuwa mustakabali wake kwenye timu ya Tusker FC haueleweki kwani wanakwaruzana na maafisa wa timu hiyo. Tusker FC walitetea KPL msimu huu baada ya kuibuka washindi wakiwa na alama 63 sawia na Kakamega Homeboyz ambao walikuwa wapinzani wao, lakini Tusker walizidia Kakamega Homeboyz kwa idadi ya mabao. Matano aliongoza Tusker FC kwa mechi 34 akiandikisha ushindi mara 19, sare 9 na kupoteza mara 6. Tusker ilimaliza nafasi ya kwanza kwa alama 63 sawia na Kakamega Homeboyz. Kwenye uzi huo huo, Tusker FC haijui mustakabali wake kwani baada ya kutamatisha KPL bado shirikisho la soka duniani FIFA lingali limelimbikizia Kenya marufuku na hajui kama watashiriki mechi za klabu bingwa barani Afrika.
Somebody who doesn't need me in this team. And I'm not happy. But I'm happy because I've gone and proved him wrong.
Unamnyanyua pale, lakini mambo
I've proved him wrong. And I'm happy because I've proved him wrong. Very wrong.
Manake pia ukiangalia mahali umetoka chini ndio kuendea taji, imekuwa safari nzito.
Mimi ni coach najielewa. Na si bahati na bahatisha, ni kitu nafanya na nimefanya na nimerudia. When team is down, is down. Those are moments in football. Kuna dynamics za football. It doesn't mean that I don't know what I want. Na nilisema football ni marathon. At the end of the league, tutarudi. Because I've done it before. It's not the first time. So, but people does not trust me in the team.
Coach, kwa mara ya tatu nawaletea kombe na wakupei heshima.
Heshima, afadhali ukule sukuma ile ya chumvi peke yake bila mafuta kuliko nyama ya mafuta ambao hufurahii.
Na wewe ndio kocha ambaye umeandikisha ufanisi mkubwa katika ligi kuu ya kandanda ya Kenya, mataji manne sasa kwa mpigo, moja likiwa kule pale Sofapaka na matatu hapa ndani ya Tusker. Umepokeaje?
Nimepokea vizuri sababu nime make record. First of all, tumeshinda, hatujashindwa kwa game 21. Ya pili, kocha wa kwanza Kenya kushinda vikombe nne za ligi.